This is Junior TV Online.
Rigeni. Rigeni.
Uitike bwana, sema kama
Mango chawole. Ningejua. Celestin. Samuel. Mangu weka nyele tena. Ninaitwa hakika wengine. Kamba. Ah. Shilien. Yosa Sango Jacques.
Hayupo. Ucho aotoa.
Mwangaza Paul. Naye ndio Juma. Saleh Mbenichi. Moren. Boaz.
Ba ibosu mwewa.
12 sur 14.
Tukimbe lwimbo.
Heri mtu anayeamini
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni.
bore. Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wetu, usifiwe, usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana wetu, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
kwa furaha,
Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia daima.
kusikia na mbinguni. Haleluya, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona.
usifiwe, usifiwe Yesu Kristo,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
kwa furaha,
Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia daima.
kusikia na mbinguni, mbinguni karibu. Haleluya, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana wetu, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wetu, kuamini
Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atakuchukua, utakaa milele mbinguni.
inafaa. Ngoja siku moja utakaa. Usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana wetu, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
oh, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Kristo, usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana wetu, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana wetu. Usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Haleluya.
Mwalimu wa Dede Seti, omba maombi ya ufunguzi.
Sheta mune ombe ni ambo eno gayo mchile kwa mabo mwenyewe hojo mune ombe okuna binebe manu machine Yesu matu echini minyaka yose ya sona na bashiko bakanya betu kili ambo yobe bashikila yangene tabali ayo na bikuru ila sheta mune ombe byose tashirika mu mabo kugira ngo china Yesu. Amen.
Amen. Tunaanza. Marafiki katika Yesu Kristo, imani yetu inajulisha kwamba kwa dhambi ya Adamu, mwanadamu kama ile tabia yake, ili tangu kuzaliwa aelekee kufanya dhambi. Kwa hiyo maisha na ushirika wa haki pamoja na Mungu vinawezekana tu kwa njia ya vitendo vya ukombozi wa Mungu katika Kristo Yesu. Tukiamini habari hizi kuwa kweli na katika kutii agizo la Kristo, hawa wamepata kukiri waziwazi kwamba dhambi zao zimeoshwa na kwa njia ya ubatizo wa maji wanatoa ushahidi wa utakaso wa ndani na wa maisha mapya aliyonayo Hadasa kwa njia ya imani. Kwa sababu hiyo tunakusihi kuomba kwa njia hii ya neema, wafanye bidii zaidi kulinda agano pamoja na Mungu na wapate kujua wenyewe siku zote kwamba wameoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ubatizo ni mabadiliko. Ubatizo ni mabadiliko. Kuna batizo tatu katika Biblia. Wayahudi katika dini yao hawakubatiza, lakini walikuwa wanabatiza mtu wa mataifa akijiunga na dini ya Kiyahudi, wanambatiza kwa dini ya Kiyahudi. Lakini Mungu aliona kwamba hii haikutosha, ndipo akatuma Yohana Mbatizaji aje abatize Wayahudi, na ule ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa toba, na ndio maana unaitwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na Yohana naye alibatiza, na ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa kuandaa ubatizo mzuri, ubatizo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ubatizo wa Yesu Kristo ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Mtu anatubu na dhambi zake zinaondolewa. Lakini sasa huyu Petro anasema nini kwenye waraka wa Petro mtume wa kwanza wa Petro mtume sura ya 3 kwenye ile mistari, ule mstari wa 21 inasema hivi.
Mfano wa mambo hayo
Wanze 20.
20 inaanza hivi: watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache
Yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Ni ubatizo
unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa ule wakati wa Nuhu, ule wakati wa Nuhu Mungu alipitisha dunia yote kwenye ubatizo. Ubatizo dunia, ulimwengu wote mzima, na waliookoka katika ubatizo walikuwa watu wanane tu. Nuhu na watoto watatu na wele ache na wele ache wasatu, mke Nuhu na mke na watoto kila mmoja na mke wake, watu wanane. Na ndio maana Petro anasema mfano huu ni ubatizo unaowaokoa ninyi siku hizi. Mfano ule ni ubatizo ambao unaokoa watu siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili. Kama ungekuwa uchafu wa mwili tungeleta sabuni. Nasema na mimi huwa naogopa siku hizi, kwa sababu batizo ambazo tunazifanya ni za masharti. Usipobatizwa hautaimba. Si kwamba amebatizwa kwa sababu amepata toba, lakini amebatizwa kwa sababu ameshurutishwa ili aimbe. Na hii ni shida, kwa sababu hapa wanasema nini? Ni nini? Ni jibu. Ni jibu ubatizo, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Bwana Yesu Kristo. Mwake hapa hiki ambacho kimeonyeshwa kwa hawa ambao wako hapa ni tangazo la hadharani kwamba ile imani ambayo iko ndani yangu, ile toba ambayo iko ndani yangu unaitangaza kwa watu sasa, Hadharani watu wanajua. Na ile ndio shida, na ndio maana utaona leo mtu anabatizwa kutoka hapa kufika hapa kwenye mtaa hapa mitaani hapa ni ajabu. Kwa hiyo mtu akibatizwa, tabia zote, utu wa kale unabaki, unaenda, unazikwa, anafufuka, anakuwa mtu mpya, kwa sababu alienda na imani, alienda na toba yake mwenyewe, sio ile ya kushurutishwa. Ninabatizwa sababu niimbe kwenye mkutano wa pale pale. Mke wangu aliongea na wale wajukuu wetu akasema, ebe tutumubatizwa bibi be tutumubatizwa tumwetu ubatizwa mpaka twakimbinusu. E kweli hivi kweli amubatizwa mpaka ete. Na hiyo ile shida ya kanisa lunusu, ile shida ya kanisa bale mulombola kanisa na bale mulombola madibisho maki Kristo malole eno ito emwingecha batu ntabaka chibashi na ulela yi yingela mchile. Sasa tuombe Mungu. Mwenyezi Mungu unayeishi milele, ambaye agano lako ni imara na ambaye ahadi zako zinatumainiwa siku zote, tunakuita kwa ajili ya watu hawa kusudi wanapokaribia ubatizo wao waweze kutoa ushuhuda kwa tendo hili kwamba wamepokea utakaso wako wa ndani kwa njia ya kumwamini, kwa njia ya kuamini damu ya kutakaswa ya mwana wako Yesu Kristo, ili wapate kufurahia daima msamaha wa dhambi zao, kukaa kwa Roho Mtakatifu ndani yao, ushirika wa kanisa na tumaini la kufufuka kwa utukufu katika ulimwengu ujao. Amena. Sasa ninyi ambao mnabatizwa, mudere, ninyi ambao mmebatizwa, sikilizeni maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo kama yalivyoandikwa kwa Mathayo 28:19-20. Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapenzi, mmekuja hapa mkiwa na nia ya kuupokea ubatizo mtakatifu, na mmesikia jinsi watu hawa walivyoomba ili Mungu aendelee kutoa neema zake za upendo juu yenu, kuwafikisha salama katika ufalme wake wa milele. Na Mungu anayeshika ahadi zake zote ameahidi kwa njia ya mwana wake wa pekee ambaye alitoa kwa ajili ya ukombozi wetu kwamba atawabariki na wema wake. Kwa hiyo mmepaswa ninyi mbele za hawa mashahidi wote walio hapa kuahidi kwamba kwa kweli kwamba mtakataa maisha ya dhambi na uovu na kuliamini daima neno takatifu la Mungu na kwa kushika amri zake kwa utii. Kwa hiyo tutawauliza haya maswali. Tungeuliza mtu mmoja mmoja, lakini tuna Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo Bwana mwana pekee Bwana wetu, na ya kwamba alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, tena siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena mwisho wa ulimwengu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Unamwamini Roho Mtakatifu, ushirika wa kanisa, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufa uzima wa milele?
Hayo yote nayaamini kabisa.
Je, unataka kubatizwa katika imani hiyo?
Ndiyo, nataka.
Je, katika ushirika wa kanisa utayashika kwa kutii mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako?
Nitafanya bidii kutenda hivi Mungu akinisaidia.
Naomba kanisa tupige vigeregere. Aula ashila inje chewe. Sasa toa majina, list, soma majina.
Unapeleka wangapi wangapi?
Watatu. Sikupo watatu kule banga. No ona tawaye ila bwana soyo watilichi.
Watatu watatu, eh? Germaine Abwe. Rigeni Dunia. Ningejua Selemani.
Saule lwembo wa mwalimu.
Wewe.
Yesu amelifu. Bwana Yesu. Yesu. Uma kwa neema yake. Bwana Yesu. Mbinguni. Uma kwa neema yake.
Wimbo.
Tamucho chanya banenu. Mbinguni. Uma kwa neema yake. Yesu, Yesu
Lango zuri la mbinguni.
Mbinguni.
Celestin Medard.
Samuel Mashimango, Kamba Jacques.
Tuye.
Ni ajabu kubwa
Kwa kweli alinisamehe yote juu ya rehema yake, ninaimba kwa Yesu milele tutapokaa nyumbani mwa Baba. Mwewe mnaenda wapi? Kaa nyumbani mwa Baba milele tutapokaa nyumbani mwa Baba milele tutapokaa nyumbani mwa Baba. Milele tutapokaa. Milele tutapokaa. Milele tutapokaa. Mbinguni tukawa na Wakristo wapenzi, hatutatawanyika, wote umoja pia, milele tutapokaa nyumbani. Milele tutapokaa nyumbani mwa Baba. Bawa bino mwaka nyumbani mwa Baba. Milele tutapokaa nyumbani, milele tutapokaa nyumbani mwa Baba. Milele tutapokaa, milele waka nyumbani mwa Baba. Milele tutapokaa nyumbani mwa Baba. Milele tutapokaa. Tunasoma Waefeso. Waefeso, aliye na Biblia tusomeni Waefeso, atusomee Waefeso 4, tunaanza 17 tunaishia 24. 17 4 17 24. Hakuna aliye na Biblia? Basi kama hamuna.
Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo,
Mataifa waendavyo
ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kujifanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Bali ninyi sivyo,
Bali ninyi, bali ninyi sivyo
bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Mbwela hetana, mwambie apite tu, wapite tu.
mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen.
Mpe njia, mtoke toke njia. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu na tunafurahi kwa sababu tumepata watu wapya. Si kwamba ni wapya katika kanisa letu, walikuwa kanisani na wapo kanisani. Lakini tunaposema neno upya, Tunasema kuhusu kubadilika kwa maisha. Paulo hapa anasema watu wa mataifa, tabia za watu wa mataifa, jinsi wanavyoenda na akili zao zimetiwa ganzi na kila kitu. Lakini hapa anasema sivyo, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Neno la kwanza, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Pili, kwenye mstari wa 23 anasema mfanywe wapya katika roho za nia zenu. Na 24 anasema mvae utu mpya, utu upya unaoumbwa kwa namna ya Mungu katika kweli na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndiyo kawaida. Mtu anapotoka shamba, anapotoka sehemu, anaenda wapi? Anaenda kuoga. Kabla ya kuoga anafanya nini? Anavua kwanza yale mavazi aliyotembea nayo, aliyofanya nayo kazi. Si ndio maana anasema muvue kwa habari ya mwenendo. Anavua, kisha kuvua anajifanya upya, anajitakasa, anajiosha, anaingia kwenye maji, anaoga, anaoga, na kama kuna tumafuta anajipaka. Kisha hivi anafanya nini? Anavaa sasa. Na hii Yordani maji ni kaburi, ni vile tunasema ni kaburi la maji. Tunaenda kuzika utu wa kale, utu wa kale. Alafu mnatoka mle mmeshaoshwa. Baada ya kuoshwa mmevaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na kweli. Hivi macho tunawakondolea macho sasa. Tulikuwa tukiwatazama na jicho moja tunalifanya nini? Tunalifumba. Lakini kwa sasa macho yote yako wazi. Mnaingia kwenye jangwa kama Yesu alivyobatizwa akaingia kwenye jangwa ili aende kujaribiwa na shetani. Wakati washitoka ujaribie ni mpaka na batizo wapashe ujaribiwe ndiye Yesu alojaribiwa. Taro jaribiwa. Na wapashe ujaribiwe na wapashe weme jaribu. Sasa iye cyo tuma batu mamanga bashiti nana ko nana batiza nuso anji changu na eta osa nisotengwa bino shilo betu watu shilo mutuma bo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Basi tunafanya maombi yetu ya mwisho. Mzee, omba Mungu, basi tunafunga na
Ilimu ukanya mwene ombe ka ukanya lumbaka tabali anobe ulimilana mwene ombe itole muona nibo tole muona pelo ubanda na bantu babuchwa ibo bakalo ebabe bibomo bya mbesi tabana bashe bobo bene mwene ombe bile bene bene bwingira mwingana mikeleo na Yesu Kristo walwe mikeleo wabwichiri shetani nibo mlanga nsenge talama mbakalwa ili alama bakalwa enwa na mwene ombe enwa elombola mambale bakwateleche mango mose malya uyenga lyabo uoto alyabo iseba lyabo bosangana na bya kuma na bya oma tobe pelo chitu mwene ombe chiba mutunge nebo ubakwateleche mango mose malya lumbaka wolo molonda bechu tabeche au basanga bichanga bichanga alumbaka lwa mwene ombe tuli muona nibo babe bayema tabana bashiyema nge mtima wa mati wachwa wanatenda ni weshe mushikivu uri mushikira mtima wa maa noto mtima mwene ombe lombo oto kandi mbale lumbaka oyema eno ese bayemina abo mieko bayemina wa mwitu kaisa elela nata wacha nibo bino bitole mo na byo tele chibweta ni na jina la Yesu Kristo tumwami. Amen.
Baada hapana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuomba haya maombi kwenye kitabu, watumishi watawapa mikono ya kuwapokea. Kisha kuwapa mikono, ndipo sasa tunawapa wale walio na maua na mikono tunawapa, si ndio? Kwa utaratibu. Tuombe. Mungu Baba, Baba wetu anayewapa watu wote wanaotubu kuamini Injili ya haki na kuitwa watoto wa Mungu, ili neema yako iwe yenye kufaa daima ya hawa watu na wapate kufurahia ubatizo mkubwa zaidi wa Roho Mtakatifu, ili tamaa zote mbaya zishindwe na uwezo wako, Na kila nguvu ya Kikristo ipate kuishi na kukua ndani yao. Uwajalie kupata nafasi ya kuhudumu ya huduma katika ushirika wa kanisa lako, na wapate kushuhudia ulimwengu kutukuza jina lako takatifu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Kwa Yesu tunaomba. Amena. Karibu. Karibu. Sawa. Okay. Mchumo wabachaja mchwe ninarwibwa simu namba chose chiwiche cha chiwi meshi. Nyumba. Ala mbuka. Nabele na bulu bucha bale baombaka batu batiricha tu eti mfreja ala ingila numba mu babita. Bitu mutumia acha ala watu bungi wambaka yachu ilinge yani chu yachu ingila ala nosi. Ekolokolo nji bwana cha bakinde mbo babelala. Nshilonde simu sha mwana. Shilonde simu mpika simu namba chose chimuta. Namba chose chimuta. Abo chiminya. Sasa ini muna ala mbo chomba ambe chile line. Nombaka bile mwando waza balomanye wochu wale mtu. Nakale bandi manga kiba iba manga. Inabwela banyaki batangu usake we. Mango banandondela chane line no si chine na. Imule line chose. Habari?
Zombi, zombi, zombi.
Na mkono wase wa mwisho. Muyano mstari wa mwisho bibi.
Anga mwanga, anga mwanga.
Bibi shimango tazama na nshika yo nyuma.
Mambo sawa sawa. Mambo gude gude. Yesu akiwa mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa
Mambo sawa.
Malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.